Siku Mungu atakayojua umemtegemea 100%, you will see his hand. Maana Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Angalia ukiwa unapita kipindi chako cha magumu, nani huo unamuwaza wa kwanza? Kuna saa utaingia kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya hela, kwa sababu alikupa mtaji, kwa sababu alikupa biashara, halafu utakaa hapo utaona kabisa sikupendaga huyu jamaa, sikuhitaji kukaa naye huyu jamaa, ila kwa sababu ya hela zake umeingia kama kwenye gereza. You are no longer happy. Why? Because you entered there not because you loved, but you entered there because of money. No, kama nitaingia kwenye mahusiano na mtu, let it be love, kwa sababu upendo haupungui neno wakati wowote. Hakuna mahusiano yasiyo na mapito na magumu. Katika uwanadamu wetu kuna wakati tunazingua, kuna wakati tunapwaya, lakini katika hata huko kupwaya, ule upendo Biblia inasema unasitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo dhambi za mwenzako na dhambi zako zinasitiriwa na penzi lenu. Lakini kama hakukuwa na pendo, utaona dhambi ya mwenzako kila siku, kila siku. Yaani mimi simuelewi, yaani mimi simuelewi. Hukumpenda wewe, hukumpenda. Kama kuna mtu anakuja kukuoa, akuoe ukiwa independent. You are married because you are full of love. So you are married because you are pressured with life. Kila mtoto atakayezaliwa hapo maana yake ni mtoto aliyezaliwa na stress za maisha. It was not out of love. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa hiyo akamtoa mwanae. Things are to be given by love. Sio uolewe kwa sababu una stress za maisha. Yaani ninavyoona hapa umri umeenda. Nafanyeje? Basi nitafuta hata mtu nizae naye. Unakazana mwenyewe, hujalipiwa hata mahari, unajipikilisha kwenye nyumba ya huyo kaka. Unajipeleka. Wakiachwa sasa utasikia, yani mimi nilikuwa najitoa, nilikuwa napika. Uliolewa? Ulitumwa? Nimejitoa vyote. Ah, ulijitoa vyote eh? Haya dada. Mwingine unafanya kazi mtoto wa watu, hata Mungu hajawahi kumpelekea malimbuko wala fungu la kumi. Ila kuna kaka mmoja kakaa kama Jehova, kila ukipata mshahara yeye ndo anakula fungu la kumi, unamtumia. Kajamaa kamekaa tu mahali kametega kama msukule vile, kama chuma ulete. You have never given God tithe. Hujawahi kumpa Mungu fungu la kumi, hujawahi kutoa limbuko. Wewe umekaa hapo ulipopata tu kazi. Yaani unajua malengo yangu mimi na mwenzi wangu. Nisikilize, tutapunguza semina za kuwafundisha. Unajua ukikaa na mume vaa kabukta, sijui kaa na mume vaa hiki. Sikiliza, kama hujapendwa, hujapendwa.